Sisi kama wazee jasiri tuwashauri vyama vingine, tuwashauri hususan Chadema ambao wao sasa hujiita kwamba chama cha upinzani. Sisi kama wazee tunawaambia vurugu katika nchi hazileti tija. CCM na ACT wamekubaliana Zanzibar, lakini tumeshangazwa na kauli za viongozi wa Chadema kubeza yale makubaliano na kuwaita wale wasaliti. Si kitendo cha kiungwana. Warejee tena mawazo yao, wafikirie upya walichokisema, wawaombe radhi Watanzania. Watanzania wamezoea kuishi kwenye amani na utulivu. Suala la vurugu sio sirika yao. Kwa hiyo kama Wazanzibari wameamua kufanya lile, Zanzibar ni sehemu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wazanzibari wako wanaoishi Tanzania bara na wako wanaoishi Zanzibar, wote usalama wana amani wanauhitaji. Kwa hiyo yale maridhiano yaliyofikiwa Zanzibar yawe kioo, yawe fundisho, yawe somo kwa vyama vingine vya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kama mtu unahitaji, unasema unahitaji katiba, tumesikia ndani ya bunge viongozi wanazungumzia kuandikwa kwa katiba, mabadiliko ya katiba. Kwa nini wasiunge mkono yale wakayafanyia kazi? Kwa nini wasisubiri serikali katika utekelezaji wake uendelee? Unaanzisha vurugu kwa maslahi ya nani? Tumeona hapa siku 4-5 zile vurugu zilivyotokea, watu walikuwa majumbani, biashara haziendi, shughuli haziendi, wagonjwa hawezi kufika hospitali kutokana na hali halisi ilivyo. Wanazungumza jambo moja tu, mkusanyiko na maandamano ni haki ya vyama vya siasa kwa mujibu wa sheria namba 5. Ni kweli, lakini haki pia ya yule ambaye hataki kuandamana kupewa heshima yake, kuthaminiwa utu wake. Unaenda kufanya vurugu katika eneo ambalo mtu hajisikii kuandamana. Kama waziri wa mambo ya ndani waliosema, haki ina mipaka, lakini haki na wajibu. Angalia huyu ninayemfanyia, ninachoenda kufanya kitendo hichi, mwingine anafurahia. Kwa hiyo sisi kama wazee tunawashauri Chadema, maneno na matamshi ya kutukana viongozi katika mikutano na kuzunguka kuhamasisha vurugu si idea nzuri kwa Watanzania na wala sio somo zuri. Na niwaombe Watanzania waendelee kupuuza kama walivyopuuza tarehe 7. Nchi yetu ni nchi ya amani. Nchi yetu ni nchi ya maridhiano na maelewano. Mheshimiwa Rais ameanzisha R4. Kama kuna shida, viongozi mnampigia tu rais, mnaenda kukaa naye, mnasema tatizo lipi? Unapokwenda huko kuhamasisha watu wafanye vurugu, wachome vituo vya polisi, waue watu, wafanye vurugu, haiwasaidii Watanzania. Watanzania wanahitaji maendeleo. Watanzania wanahitaji amani. Watanzania wanahitaji utulivu. Hivi leo kama kweli, mimi nakumbuka, bahati nzuri mimi nishakuwa chama cha upinzani. Shakumbuka, baadhi ya waandishi wananijua, nilikuweko kwa muda wa miaka 22. Ikisoma bajeti ya serikali, ilikuwa sisi kama chama cha CUF kipindi kile kipo chini ya profesa, tunakaa tunajadili bajeti, tunatoa mapungufu, tunaishauri serikali, tunafanya. Sijaisikia Chadema hata kusikiza bajeti, hata kuishauri serikali. Wao wanafanya mambo ya maandamano, sio sahihi. Serikali ikosoe, lakini ishauri. Ndio maana kiongozi. Lakini serikali unapoleta vurugu kila wakati haiwezekani. Nyinyi watu 6,000 mnataka kuandamana, watu milioni 50 na hawahitaji kuandamana. Kwa nini serikali isiwalinde wale ambao hawahitaji kuandamana ili vurugu zisitokee? Matokeo yake mnalalamika kwamba jeshi la polisi linatumia nguvu. Hapana, haki na wajibu. Haki iwe na mipaka, haki iwe na utaratibu ambao Watanzania wanufaike nao. Lakini kuvuruga amani si msingi wa ukombozi wa nchi. Na nani anasema Tanzania inahitaji ukombozi? Tanzania inahitaji fikra, ushauri, ili tulipotoka kwenye ukombozi wa kupata nchi, leo tutafute utaratibu wa kuiendeleza nchi yetu. Hivi kwa mara ya kwanza Tanzania tuna SGR.
Umeangalia Zanzibar, mashule yanajengwa, mabarabara yanajengwa, magati yanajengwa, maendeleo makubwa yanafanyika. Huku bara unaangalia hiyo SGR inajengwa, mabarabara yanajengwa, maji yanajengwa, umeme unazalishwa, kila miradi mikubwa ya maana. Tokeni basi siku moja angalau mseme serikali, hili mmefanya zuri, moja tu, hili mmefanya zuri. Nakumbuka siku moja Mheshimiwa Mbowe alitoka, nikasema akajaribu, kasema kweli Magufuli pamoja na misimamo yake, lakini Magufuli kwenye kutekeleza mambo ya msingi ana uthubutu. Alisema hilo siku moja, nikasema walau ameanza kuelewa. Lakini sasa wameteka, wamerudi nyuma tena. Huo sio utaratibu. Tunakumbuka CUF walikuwa wanaandamana, tulikuwa tunaendesha maandamano, hatukuwahi kuchoma mali za serikali, hatukuwahi kufanya vurugu, na tulikuja kwenye maridhiano ambayo mpaka leo unaona yanaendelea kupitia chama cha ACT. Yalianzia CUF kabla ya kubadilika watu kuwekwa huko. Kwa hiyo tunahitaji waige siasa za kistaarabu.
Chana cha moto, kwamba mzazi wa mwingine ndo alikuwa anaonya, anakanya na kufundisha mtoto.
Watanzania hawahitaji vurugu. Kwa upande wetu kama wazee, tunashauri Chadema wajitathmini upya. Tunawashauri Watanzania, pimeni vyama vya kuunga mkono. Unaweza ukaunga mkono kitu ambacho kitakuja kukumaliza.